Watching us. Hebu taratibu jamani. Mimi, I will always protect this industry to be better. Huyu dada leo unaona kama wamemsabotage, mic yake wamempunguzia kidogo, eh? Chief Jaji, kuna kitu najua, naomba uchunguzi Chief Jaji.
No. No. Ah. Okay. Hairudiwi.
Alright guys, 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 tumsikilize Chief Judge.
Tulieni, haiwezi kurudiwa.
Chief Judge anaongea.
Tasiana, vipi, uko fresh? Ulikuwa comfortable? Ulikuwa unajisikia?
No. You know what? The first set amefanya Abi Africa is quite different set what she's doing. Her voice is very powerful. I couldn't hear her. Hairudiwi. Hii kama mechi ya Simba hairudiwi tena.
Kurudia haiwezi.
But can we
Wait, let us agree to disagree, all right?
Okay.
The only time I could hear her was the chorus. Don't you remember? That's the only time I could hear her. The other time, maybe it's because they were screaming, and I don't know, maybe the mic.
put your microphone closer? Sio kama tatizo.
There was something not right.
Na she's good, ndio maana hawa jamaa wanasema irudiwe. That means umesikia au?
Chief, nikushauri kitu. Nikushauri kitu.
Okay.
You are the chief judge here. I believe in your talent. I believe in your decision and the capacity. Huyu raundi ya pili, kwa sababu huyu ni mkali tayari huyu.
Sijakupinga kwenye hilo.
Yaani
Mimi sijakupinga kwenye hilo.
namalizia chief judge, si unajua tena kiongozi ni kiongozi, inabidi nikushauri. Naomba when she's coming back on the second round, we have to take care of all those simple, simple stuff.
Simple schematics.
Okay. Mimi nachojaribu tu kusema ni kwamba Tasiana ameshavuka kwenda raundi ya pili. So, thank you Tasiana, tukutane baadaye. Ah.
Watu wamemkubali, lakini she can't deliver the voice. Sisikii. Mabango tu.
No, too much noise though. Sauti wanapiga kelele.
I don't know, but
Basi kama wapambe waliokuja, kama akifika kwenye second round, mpeni nafasi basi ya kuonesha uwezo wake, au sio?
Hawawezi kumpa nafasi na wakati anawafurahisha inabidi waimbe.
Yaani hapa
I think we are done with this. Next, next, next.
Cleopatra, asante. Asante sana.
Ah, Tiga Toes. Unajiita Bunduki. I think you got that nickname because you think you have something. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Since the first time nimekuona umekuja kwenye UNITALENT, you are representing your own creativity. You are not copying somebody else. Hautaki. Unahakikisha kwamba staff yako ndo inakuwa. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Leo umenichengua. Yaani umefanya vitu vizuri sana. You are my nigga. This is what I need. I need brain with a talent. You are bringing your songs alafu zinakubalika hata kama tumezisikia leo. Lakini nikikupa nafasi nyingine, amsha kijiji, mtoto mdogo. Big up to
Alright, kama alivyosema TID, mimi napenda ubunifu wako.
Nyimbo very common, but you didn't deliver the voice. You were just on the same key all over the song, mwanzo mwisho. Sijasikia utaalamu. Where have you been? Hii ni finali. Watu wanaitaka milioni 10. They don't just come simple like that. Mimi nimemaliza, namwachia the lady judge, maybe she will. Unajua tena wanawake sasa hivi, rais wetu mwanamke, unajua tena. Au vipi? No?
No, kiukweli kabisa, no, that is not fair.
Basi nashukuru sana Lea kwa kunipa nafasi na mimi kuongea machache. Asante pia na Chief Jaji kwa kunipa nafasi ya kuongea machache kwa ndugu yangu Mbarikiwa. Mbarikiwa, mimi napenda discipline kwenye kazi ya muziki, lakini you show me that you've been practicing. Na kama nikikupatia nafasi nyingine, I want you to show them what you got.
Thank you.
Usiwe mwoga. Give it out.
Thank you.
Asante.
Thank you. Haya. Kazi nzuri leo, lakini I have to be honest kwamba mimi umenifurahisha mwishoni kwa sababu I know your voice, najua unaweza ukacheza na sauti yako vizuri.
Sauka IFM. Mimi unajua always napendaga ujumbe kwa sababu unatufanya tuishi. Na ujumbe ukisikika sasa hivi, the message will spread to every generation that listen and watching us live kupitia TVE. But this is the finals, my man. Hebu kama utapata nafasi ya kurudi tena, 10 million kama unaiona inakuja, inakuja, narudi kwa the lady judge. Hivyo nikute madamu au madamu ulitaka?
Mimi madam sitaki bana.
Madamu limetumika sana. Yaani kuna madamu Harmorapa.
Kwani what's wrong with Lea Tele?
United Kings. Who is the girl? Performance imeisha bado.
Imeisha.
Leo bwana mmefanya acting nyingi kushinda pa nyinyi ni madensa au maactor? Lazima tuambiane ukweli ili mnapotaka kufika mfike. Hiyo style ya kuact nini staki.
Hapana, labda unajua wameleta aina tofauti ya dance.
Okay. Hiyo ni nini mlikuwa mnajaribu kufanya? Wait. Mlikuwa mnajaribu kufanya nini?
Tulichokuwa tunajaribu kuportray ni kwamba huyu ni Mzee Magufuli, huyu ni Mama Samia, mimi ni Tanzania ambaye ni kipofu. Pale ambapo alipokuwepo katika uhai wake, sisi tulikuwa tunaendeshwa naye, wakati sisi tulikuwa hatuoni tunapofikia sisi kama Tanzania. Kwa hiyo mimi nikachukua ile vazi kama la Tanzania, yeah. Na pale ambapo alipopambana katika mapambano yake ya kuweza kuweka nchi katika mstari mmoja, alikaja akuja akafariki kwa matatizo ya moyo, na huyu ana act kama kikwazo katika jamii ya Tanzania. Kwa hiyo alipokuja kufariki ni kwamba He is still existing and he needs to be eliminated. Kwa hiyo
Sawa.
They were doing the same
Concept iko vizuri lakini sidhani kama mmedeliver sahihi. The concept yani iko fresh. And you know, I was waiting for you guys lakini mmeniangusha. Thank you. Thank you, sir.
I love, love the fact. Anyways, napenda kwamba leo, yani mnasemaje mchecheto? Mchecheto, ile reaction, ile hyperness, the crowd haijakufanya lose focus. Unajua? Because siku zote the crowd can manipulate you into thinking, oh, you're the best. But today, I love the fact that you stood your ground. Ukaconcentrate kufanya kile kilichokuleta kukifanya. Na pia the choice of music, yaani umefanya combination nzuri sana. I believe you're the master of mashup. Umefanya vizuri sana. I loved it. I was entertained, and this is what UNITALENT is about. Entertainment and showing what you got.
I need to take a moment. Manake mama umesema this is what UNITALENT is supposed to be. Si ndio jamani? Piga makofi kwa UNITALENT Show. Abby, honestly speaking from my heart, I see the future in you. Wewe ni package.
Yes.
That's why Tanzania kuna vyuo vya sanaa. Wewe umeenda chuo cha sanaa.
Yes.
I want you to do one more thing. Eddie, sasa hivi ni mara ya mwisho nakuambia kabisa, kama unazitaka hizi milioni 10, kwanza milioni 10 hazikutoshi wewe.
TID, unamjaza, unamjaza, unamjaza.
No, no, no. Come on, man.
Unamjaza.
This is Tanzania future international artist.
Unamjaza.
Let me finish. Chief Judge, let me finish. Unajua mimi hii kazi sijapewa because naongea vizuri Kiingereza, hapana, because I know. Wewe kwenye sauti, your vocals are amazing. You can go to the higher tone, and when you land, you land with the vibrato and you end it. And when it comes to sing a song, you choose the right song with the right word. Makofi kwa Abby Africa.
Thank you so much. Sawa, hadi
Are an epitome of brilliance. You are an epitome of perfection. You are an epitome of giftedness.
Thank you, mama.
Bwana, jina lako la dictionary hapo, unitafsirie. Kwa nini lazima uongee maneno magumu ya Kiingereza? Mwambie tu ni yeye. Basi mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana ambao sasa hivi ni mastaa wakubwa sana na wamefanya kazi kwenye bendi yangu.
Yes. Msaini.
Nimekuambia umsaini Tigans, umekimbia.
Saini.
Lakini huyu naogopa kumsaini kwa sababu Ommy Dimpoz alinikimbia. Lakini that's not the case. Sio lazima mimi nikutafutie opportunity. Yaani, to be honest, mimi napenda kusema ukweli, you are bigger than University Talent Show. Kwa sababu mimi nikikusikiliza, I want to hear that you do good on each single note unaimba. Unavyoanza verse, unavyoisha. You need to be better than this, mshikaji wangu. Sawa baba?
Sawa.
Makofi kwa Mercy, you deserve better.
Nilikuwa na wasiwasi lakini my friend, you are too much. Too much, too much, too much. By the way, shout out kwa back vocal, mnanifurahisha sana leo. Thank you so much. Mercy, you are too much. Siwezi kusema zaidi, you are too much. Thank you. Asante. Thank you.